Ni majuzi ambapo shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa humu nchini KEBS liliorodhesha aina 27 za unga ambazo hazijatimiza viwango vya ubora vinavyohitajika.
We did the letters to manufacturers telling them that you have not met this requirement and therefore we are requesting you to withdraw this product. We are also coming up with a framework on how this can be done in terms of ensuring they don't. The only solution in the whole issue is that they should not produce anything that does not meet the requirement.
Miongoni mwa aina maarufu za unga ulioorodheshwa ni ule wa Pembe, Budget, Equatorial Ugali Afya, Fahili, Family Flour, Riri, Sima, Tamu, Tupike, Ugali Bora, Unga Sawa, Uwezo na Ziwa. Aina za unga wa uji zilizoorodheshwa ni pamoja na Soko Wimbi Mix, Famila Naturals Food, Nourisha Plus, Golden Porridge Flour, Natasha Porridge miongoni mwa nyingine. Uhakiki wa Doa na Undugu TV katika maduka ya jumla ulionyesha wafanyikazi wameondoa bidhaa zilizoathiriwa. Kulingana na mwanasayansi wa chakula, aflatoxin ni hatari ambayo mara nyingi hupatikana kwenye nafaka ambazo hazijahifadhiwa vizuri.
Aflatoxins are a poisonous substance produced by a mold called Aspergillus flavus, and the mold is like the one that grows on bread, which has on stale bread.
Alizidi na kuelezea kuwa chakula chenye aflatoxin kikiliwa husababisha madhara kwa mwili wa binadamu.
You can have an acute toxicity phase where your body will try to get the toxin out of your body by vomiting, inducing vomiting, diarrhea, fever, and just trying to combat the toxin. The second thing that can happen is you can have your liver damaged, because the liver will generally try to get the bad toxin out, just cleaning your blood, and therefore your liver can get damaged in the process. And the long-term effect of eating food infested with aflatoxin is that you put yourself prone to cancer and other long-term non-communicable diseases.
Joy Nzula, Undugu TV.